My good people, and welcome back again to Rick B TV. Tuko na Kims Online Media na Moz Online TV. Kipenda muite mzee mzima. Na tuko na Steven Mutua.
Mheshimiwa Stephen Mutua Kasolo, wewe jua kuintroduce watu wa Mungu.
Siuache ni kuintroduce. Interview ni ya nani?
Biblia inasema kwamba heshima kwa anayestahili heshima. Ukisema Mheshimiwa Stephen Kasolo hautakatika mahali.
Sijakataa.
Anza tena.
Tuko naye mheshimiwa aliyeanguka Kitui Katulani, Stephen Mutua Kasolo, na ameniambia 2027 anasimama kiti ya ubunge.
Mimi husimama kila siku ndugu yangu. Kusimama mimi husimama.
Tu salimia watu.
Nimewasalimu kwa heshima watu wa Mungu. Niko hapa na vijana.
Leo tumekuona umeingia ndani ya harusi na umepiga pamba.
Niko kwa harusi ya rafiki yangu sana anaitwa Roda. Lakini naishi Netherlands. Na tupo waimbaji wengi sana.
Okay.
Waimbaji tajika kama Kasolo na wale wengine ambao utawaona baadaye.
Kabisa. Waimbaji wako wengi, yuko Stella Mengele, Zipora, Wilberforce, John K.
Ni sawa. Wilberforce, John K.
I think mko.
Unajua hapa kuna Na chairman Masekete.
Mr. Chairman.
Tumaini pia, Garden Angel pia anakuja.
Selection ilikuwa Ya. Ilikuwa kiti cha cha kila mundu.
Niki?
Kibwana wachona kibwana. Na kuiye kindu kikala mwene. Endea. Makulya.
Ni karatu ka wiki
Yani hiki atulumine interview.
Ni kamuthemba iba.
Wakona we. Shio na kiatu kama ndugu yangu.
Ka uwie mbele ciana.
Iko tabe lakini kindu kisio. Chama cha jiuza. Kibaya cha jitembeza.
Umuthi utu tukite traditional wedding ya Roda ba etawa Kisukioni Tala.
Kisukioni. Yeah.
Onde to imwe before Kasolo likechadi no tonone ya Roda.
Rhoda, I wish you well with your family. May the Lord guide you. Utunze boma yako, tunza mume wako na mtoto wako. Na Mungu awape furaha ya maisha. Hivyo tu.
Kasolo 2025, what's your plan?
2025 nitafanya kazi mingi sana. Nitaimba nyimbo mingi. Kuna class pia nitakaa. Mambo ya kutokea tokea ama kuongea lazima, maana mimi mtangazaji.
Kuongea. Lakini upunguze kuongea.
Lakini kuna mahali sitatokea. Unajua nikipunguza sasa watoto wangu watalala njaa.
Oh.
Wewe punguza interview niambie kama hutalala njaa. So mimi chenye nitapunguza ni kutokea sana. Wakati kutokea kwingi.
Kutokea wapi?
Unajua katika kutokea sana kuna kuzoeleka na kuna mazoefu. Sasa nitajificha. Kazi yangu itanitambulisha. Uimbaji utanitambulisha sana.
Umeniambia this round 2025 umeandika ngoma kubwa sana. Tuzitarajia kuanzia lini?
So far niko na nyimbo nne nimerekodi kali sana. Kuanzia next month naachia wimbo wa kwanza inaitwa Ni Wangai. Alafu sasa hapo ndo kidumbodumbo yaanze sasa.
Sawa sawa. Kims, uko na swali before tuachilie Kasolo ingie kwa sherehe?
Unajua last time Mr. Chairman alisema ya kwamba kuna wasanii wao huwa wanafanya nini? Wanakodisha viatu.
Ah,
Sasa hii ya kwako, labda mtu akikuja akwambie, jamani, ningependa unikodishie niende sherehe, itawezekana?
ndio mchukue nyota yangu. Mnataka kunipokonya nyota Ricky B? Yaani mko na mpango wa kukodisha kiatu yangu.
Amekuuliza swali, jibu swali.
Lakini hiyo si mpango mzuri ndugu zangu.
Okay.
Yeah. Hakuna vile naweza kupea kiatu yangu. Utabeba neema yangu, utanipokonya kitu.
Kwa leo sana sana tuongelelee sherehe tu. Mambo usiende sana.
Sherehe iko sawa. Mambo ni mazuri Ricky B. Na bloggers mkikuja kwa events kama hizi msikule, amkuangi kwa mahesabu. Mnatuhijack hapa nje, mkimaliza mnaenda nyumbani. Ndugu zangu ni.
Sawa sawa.
Geko kwa galama.
Karibu sana Kasolo. Asante.
Mbona unakata interview haraka sana?
Ngoja nimuulize hii swali. Kasolo, tukivuka mwaka niliona mtumishi wa Mungu Prophet Mololo alikutolea viatu zake na akakupa mka exchange.
Prophet Jackson Mololo na akaniambia mwaka huu nita excel.
Ndio maana matokeo imeanza kutokea hivi.
Hata sio mambo ya matokeo hii. Mimi niitwa hapa event hii ni sherehe ya mzungu. My brother, I think hapa msanii mwenye amelipwa chini kabisa ako na laki na. So ile kiatu nilipewa neema, nimeanza kusafiria neema hiyo. Nimeanza kusafiria neema hiyo.
Sawa sawa. Asante sana Steven Mutua. Kuna swali lingine?
Mbona ukitufanyia interview za Kikamba waga unaongea sana?
Ah, leo unajua unaenda na environment venye iko.
Maneno machache. Oh, ni kweli. Ni kweli.
Huko hakuna kuongea maneno mingi.
Ni kweli, sasa ticket.
Osa tickets. Thank you my good people and tupatane next time.